Unasema unyama?
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
5-0. Mechi moja.
Kiukweli ni wameonyesha wamecheza mpira mzuri. Mpira nimeenjoy, mpira burudani kabisa. Ila kuna dalili fulani wamejaribu kutuogopesha, sababu kitu walichokifanya sio kitu cha kawaida. Wamejaribu kukaribia magoli 6 na magoli 6 mechi mbili, lakini wao wana magoli 5 mechi moja. Kidogo hapo naona wametutishia amani.
Goli lipi lilikuwa bora sana kwa namna ambavyo umeona matano yale?
Bana, goli la Mudathiri ni goli moja zuri sana. Unajua Mudathiri ni mchezaji ambaye anajitahidi uwanjani. Kwa hiyo nimeenjoy sana goli lake sababu goli moja ambalo yani jitihada yake imeonyesha mpaka akashinda ile goli.
Kwa kiujumla yani pira lilikuwaje?
Pira zuri, pira zuri, mpira umetulia kabisa. Nimeona mpira mzuri kabisa yani.
Kwa Yanga na kikosi bwana.
Kikosi wanacho. Kikosi wanacho.
Unakubali kazi.
Nimekubali kikosi wanacho.
Mchezaji upi ambaye amekuvutia sana kwenye mchezo huu wa mtani wako Yanga?
Pacome.
5.
Pacome ni mchezaji mmoja mzuri sana. Ule usajili tulizani wamesajili mchezaji tu, wametafuta bleach, lakini wamejitahidi usajili wao mzuri wa Pacome. Pacome ni mchezaji.
Kwa Pacome umekubali kazi.
Umekubali mziki?
Kamera yangu.
Umekubali mziki?
Nimekubali amecheza mpira mzuri. Yani nimekubali yani kwa jumla na combination aliyoikuta hapa Yanga, kikosi chao kizuri.
Kwa unaona ushindani utakuwaje huku sasa?
Ushindani mkubwa. Mimi na enjoy kuona kikosi cha mtani kipo hivi. Kwa sababu hata tukikutana naye najua kweli nimekutana na timu ya kushindana naye. Kikosi kizuri, kikosi hichi tukikutana nacho kweli utaonekana ushindani. Tunaweza tutoke draw au wanaweza wakatufunga au tunaweza tukawafunga.
Na ukilinganisha na kikosi chenu?
Kikosi chetu na chao viko usajili umebalance.
Kwa sasa
Umebalance. Usajili umebalance. Wana kikosi kizuri.
hakuna aliyekuwa bora zaidi, hamna.
Hapo bado hatujaona bora zaidi kwa sababu ligi ndio inaanza.
Bora Yanga.
Unasema?
Bora Yanga. Kwa sababu performance hii tuliona Yanga leo hii. Yanga bingwa msimu huu. Yanga bingwa sana.
Unasema kwamba Yanga bingwa mechi moja.
Yanga bingwa kwa sababu mechi moja goli 5, Simba mechi 2 goli 6. Nani bingwa? Nani bingwa?
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Yanga oye! Bingwa Yanga. Bingwa. Tunachukua
Subirini kwanza, subirini kwanza. Mechi moja magoli 5. Nataka uniambie nini ambacho kinakuambia yani kwamba mapema unaanza kupata ujasiri wa kusema wewe bingwa.
kwa sababu tukiangalia kikosi cha Yanga vile vile wanavyosema wapinzani wetu, wamesema kwamba Yanga mbovu. Najua leo wamesema Yanga mbovu kwa sababu tumemtoa Mayele, wakasema Yanga itafeli bila Mayele, Yanga haiwezi.
Anasema Yanga mbovu.
Leo Mayele, no Mayele no problem, goli 5. KMC amekubali. Anayebisha kama anabisha aje mbele yetu.
Lipi goli bora sana kwako?
Yaani mwaka huu Yanga, mwaka huu wapinzani wakasome namba, wakaisome. Kwa sababu Yanga haina kelele nyingi. Yanga haisifii majina ya wachezaji.
Hebu sikilizeni wananchi, najua mna raha, mmeshinda magoli 5-0, lakini mimi naongea, tulieni mmoja mmoja, tunaongea mmoja mmoja. Mkianza kuongea nyota tuelewani. Nazungumza na mshikaji hapa sasa hivi. Magoli 5 amefungwa. Mmepata ujasiri kwamba unasema kwamba Yanga bingwa tena. Nini kinakupa ujasiri kiasi hicho?
Kwa sababu tunaangalia kikosi kilivyo. Wachezaji, mchezaji mmoja mmoja tunamuona. Sisi kuanzia safu, kuanzia golikipa mpaka safu ya ushambuliaji, japo striker bado hatujapata mzuri ambaye anafunga magoli, lakini hatuna shida.
Bado hujakubali? Hafiz kafungua akaunti ya magoli.
Kafunga leo, lakini wapinzani wanamwambia mbovu yule pale. Kwa sababu kafunga.
Wewe mwenyewe unamuonaje?
Namkubali yule striker. Yule ni fighter zaidi ya Mayele. Na yule paka mpigia simu Mayele kwamba bwana, ukiukuta msitu wa mabeki, fungia hata kifua sio mguu.
Mkoni?
Ndio kafunga leo pale.
Mayele kamwambia nani?
Kamwambia Hafiz Konkoni, kijana wangu pale Yanga tunakuamini, kafanye kazi, kafanya kazi leo.
Kwa mnaamini kwamba ubingwa mtautetea?
Tena wa kwetu anayeongoza ligi wa sasa hivi, ile sio nafasi yake. Mwenye nafasi yake ligi kaanza leo, ambaye ni Yanga.
Anasema yeye kaanza tu na ngawa nayo mfukoni.
Nani? Ile ngao si vile yule golikipa kabeba, yule golikipa anatoka kwenye touchline, anatoka na daka. Yule golikipa yule, hamna golikipa pale. Kama
Katika vitu tunapiga vita ni swala la kuja kugombania kiatu mwishoni. Tunataka tugawane vikombe, angalau wachukue kidogo, makombe yaliyobaki sisi tunamalizia. Uhakika kabisa. Hapa ligi imeanza, wengine walikuwa wanaruka ruka goli 5. Uhakika huo. Sawa.
Hii inaleta ishara gani kwenu wananchi?
Yaani ni kwamba tumejipanga, tuko vizuri. Yaani hakuna mbambamba, kazi inafanyika mama. Sawa. Kwa hiyo kila atakaye kuja mbele yetu sisi tunapiga.
tunapiga nyingi.
Yaani ni swala la kupiga. Asante sana mama.
Nani kaupiga mwingi leo?
Mama. Yaani kila
Nani?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome?
Fundi yule. Yule mwita profesa. Yule ni profesa.
Kwa nini profesa?
Zungumzie si umeona mwenyewe sister, shughuli aliyoifanya.
Umempa cheo kikubwa sana profesa, sio mchezo.
Ya, yule sitaki hata kumzungumzia tena.
Yaani umechoka hoi.
Yule
Una vibe sana.
Mambo vipi?
Poa.
Kwanza nafungua pipi ambayo ulinipa mchana.
Aini nilikupa mimi eh?
Ulinipa mwenyewe dada. Nikakwambia hivi baada ya game ndo nitakula hii pipi, nilikuwa na maana kubwa sana.
Maana yako ilikuwaje?
Sababu nilijua kabisa nitafurahi. Ya. Yaani kiufupi kabisa niseme ligi ndo imeanza rasmi. Yaani sisi ndo tumefungua pazia.
Imeanza toka tarehe 15 bwana.
Sasa tarehe 15 ulikuwa unapata burudani namna hii.
Sana.
Ushakushuhudia mechi moja ina goli 5 ligi kuu tangu imeanza.
Leo hii.
Ndio leo mechi ya kwanza hii ndio mechi ya ligi. Yaani ndio mechi ya ligi. Wachezaji wote umewaona, yani akitoka huyu sasa na huyu. Akitoka huyu sasa na huyu. Yaani hata ambao hawajacheza, yani hata kama wangeingia wangekuja kurukaruka na wangepata na magoli.
Acha bana.
Ndio nakwambia hivyo.
Najiamini sana wananchi.
Yaani hii Yanga hii. Hii Yanga kuna siku. Sasa hivi Dajeni mfano. Hivyo nategemea KMC wanaingia uwanjani na mchezaji mmoja Tepsi Evans. Unataka wapate ushindi?
Acha bana. Kwa hiyo KMC mchezaji Tepsi tu.
Umeona wachezaji wangapi?
Mmoja tu.
Aliye perform leo.
Kina Sandala hujaona?
Nani?
Kina Twalibu hujaona?
Wapi? Yule Yule Vidredi ndo kila muda anananiliwa, anadondoka bana anafanya nini?
Awesu.
Hakuna.
Adala hujaona anachofanya?
Yaani mimi nakwambia hivi, Tepsi Evans kama ingekuwa ndo ile ndo timu yake, ningempa maua mengi, japokuwa nampa maua yangu kile kizazi cha Azam. Kama unavyojua Azam ndio tegemezi letu hapa kutuletea vipaji vingi hivyo nini. Evans mimi nampa maua yake leo. Kazi Tepsi Evans kazi aliyoifanya yani ni kama ile timu ndio ya kwake. Kumbe timu yenyewe kapelekwa kwa mkopo tu, maskini ya Mungu. Yani kaitendea haki hata wenye timu yao hawajafanya lolote. Hebu angalia kingine nitaka nisahau.
Kipi kumbuka?
Congratulations to Hafidhi Konkoni for the first match, for the first goal. Amefunga goli. Yani
mechi ya kwanza ana goli.
Mechi ya kwanza ya ligi kuu na amefunga goli.
Unamtabiria yepi?
Yani yule ndo top scorer.
Acha
top scorer wa NBC.
Konkoni.
This season Konkoni.
Akiwa na magoli mangapi hapo unaona?
Yani hadi 20 anafika.
Acha bana.
Alikuwa anaishia goli 13, 17, 10 na ngapi? Safari hii Konkoni anachukua kiatu cha dhahabu akiwa na magoli 20 plus.
Haya kaka mwenzangu, wewe umekaa wasikiliza wenzio tu, wewe vipi?
Yani ngaya hii kabisa ishikiki yani. Akiingia mtu yoyote yani ni hatari. Yani sasa hivi wananchi tukae mkao wa kula kwa sababu ubingwa ni wetu. Na tunaomba mechi ijayo sasa hivi kombe lije kabisa uwanjani kwa sababu shughuli tushamaliza.
Tumemalizaje bwana na wewe mbona mapema?
Mwenye macho ambiwi tazama. Umeona mpira? Pasi yani sijahesabu yani pasi milioni 70 dada. Yani mpira sasa hivi Yanga ni ya moto, Yanga ni fire. Acha kabisa.
Pale atakayeingia ni moto, atakayetoka ni moto. Atakayeingia ni moto wa kuotea mbali.
Kweli leo balaa. Sasa hivi
Bwana mimi ni mnyama. Tena mnyama Lakini sasa Yanga wamefanya vizuri bwana.
Wewe mnyama.
Lazima niseme ule ukweli.
Unaona kipi?
Wako vizuri. Asimuone wewe mwenyewe mchezo ulivyo uwanjani tutaongea nini?
Wewe kwamba Yanga wakali kushinda nyie, wewe mnyama eh?
Sawa, lakini lazima watu tuongee.
Mimi nimekuuliza swali, kwa hiyo Yanga wakali?
Naongea ukweli. Ndio wako vizuri. Wako vizuri.
Kushinda nyie?
Sio kushinda sisi bwana. Kushinda hao watoto waliocheza nao, sio sisi.
Wewe umemkubali sana nani wewe?
Naam.
Umemkubali sana nani?
Mimi? Aziz Ki. Aziz Ki nimemkubali bwana, yuko vizuri bwana. Shuti zake Zinalenga vizuri, anasumbua sana.
Atasumbua sana. Kwenu pia mnyama atasumbua sana Aziz Ki.
Naam.
Aziz Ki atasumbua sana mnyama.
Hapana, wewe kusumbua sana.
Ile ndio Yanga inajua.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.